Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Bado tupo katika oktava ya Pasaka, ikiwa leo ni Jumatano, na tunaendelea kufurahia habari njema iliyoletwa na Kristo mfufuka. Na leo ujumbe wa neno la Mungu unaongozwa na wimbo wetu wa katikati kwamba nchi imejaa fadhili za Bwana. Kitendo cha Yesu kufufuka na kuitangazia dunia matumaini ni dalili kwamba kwa kweli nchi imejaa fadhili za Bwana. Yaani Bwana anaipenda nchi kwa kiasi kikubwa mno na ameshaijaza neema zake kwa kiasi kikubwa sana. Tangu auumbe ulimwengu, alafu mwanadamu akatenda dhambi na sasa akamtuma mkombozi aliyekuja kumkomboa mwanadamu kwa kumwaga damu yake na kufufuka. Hivyo kweli nchi imejaa fadhili za Bwana, na isingekuwa imejaliwa hizi fadhili za Bwana, hakika ingeangamia tu, ungekuta ishaangamia siku nyingi. Hivyo nchi imejaa fadhili za Bwana. Vyote vilivyopo duniani ni fadhili za Bwana, ni baraka za Mungu zote. Na leo sasa katika somo la kwanza, Petro anavyomponya kiwete kwa kutumia jina la Yesu, Yesu mfufuka ni dhihirisho la hizi fadhili za Bwana zilizojaa katika hii nchi. Hivyo tusichoke kuomba kabisa. Hii nchi imejaa fadhili za Bwana. Kila tumuombapo Bwana msaada, hakika atatupatia tu. Nchi imejaa fadhili za Bwana. Basi kama nchi imejaa fadhili za Bwana, basi nasi tushirikishane hizi fadhili ambazo Mungu ametupatia. Shida ni kwamba watu hatushirikishani. Unakuta mtu anamwaga pengine chakula, wengine wanakufa njaa, mtu anamwaga chakula, chakula kinapewa mbwa, lakini wengine wanakufa njaa. Pesa zinatumika kwenye kununulia tu pombe, watu hapo tayari kununua dawa. Familia zinakufa, watu wanakufa njaa, watu wanapoteza pesa kwenye kumbi za starehe na disco za usiku, lakini wazazi wao wanakufa njaa huko vijijini, wanakufa njaa huko nyumbani. Ukweli si sahihi. Huu ni utumiaji mbaya wa fadhili za Bwana. Tuzitumie fadhili za Bwana kwa kushirikishana na wenzetu. Na injili yetu ya leo imetuambia kwamba Kristo anapatikana pale wawili au watatu wakusanyikapo na kuanza kushirikishana hizi fadhili. Hakika Kristo atakuja ndani yao licha ya mapungufu walionayo, na ataleta fadhili zake na baraka zake. Basi kwa tafakari hii, ndugu zangu, tuongeze ushirikishanaji wa hizi fadhili za Bwana ili Mungu aendelee kutubariki zaidi na zaidi. Nakutakia siku njema, nakutakia Jumatano njema katika oktava ya Pasaka. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Usisahau kuendelea kuiombea roho ya marehemu Papa Francis apate rehema kwa Mungu, apumzike kwa amani. Tuendelee kuenzi ile karama yake ya kuwapenda maskini na wale walio chini. Yeye alipenda fadhili za Bwana zishirikishwe hata kwa wadogo, na sisi tujitahidi kushirikisha hizi fadhili za Bwana kwa wadogo. Endelea kukumbusha pia shajara za Asali Mubashara bado zipo pale St. Joseph Cathedral kwenye kontena la kwaya zipo, hapa Msimbazi Padre Pio Shrine zipo, kule Moshi Bookshop pia zipo. Karibu jipatie nakala yako. Siku njema.